Tumerejea kuendelea kuzungumza michezo. Asante kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga na mimi. Hii ni Morning Score ndani ya Roundabout. Kwa sasa hivi tuangazie taarifa ambazo tumeziandaa hapa, na kubwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa wewe ambaye pengine ulipitwa kwa namna moja ama nyingine, nikupitishe kwenye ratiba ya michezo ambayo ilichezwa siku ya jana hapa nchini Tanzania. Mchezo wa mapema kabisa ulikuwa ni mchezo wa Singida Black Stars, wao wakiwalika JKT Tanzania katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Lakini mchezo uliofuata ni Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulichezwa pale mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Vile vile mchezo huu ulitamatika kwa suluhu ya kutokufungana. Wakati wa Lima Zabibu Dodoma Jiji dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezo huu ulichezwa katika dimba la CCM Jamhuri hapa mkoani Dodoma, Simba akiondoka na ushindi wa goli 1-0, na baadaye wananchi Young Africans waliwalika KMC. Mchezo huu ambao ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, wananchi walitakata baada ya kupata ushindi wa goli 1-0. Kocha mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji Mark MAXIME aliweza kuzungumza baada ya mchezo kumalizika. Lakini pia nikukumbushe kwamba jana walisikika baadhi ya mashabiki kwenye C Sports wakizungumza kuhusiana na mkwaju wa penalty. Huyu hapa ni kocha mkuu wa Dodoma Jiji akizungumza baada ya mchezo huo.
Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli, mechi ilikuwa nzuri. Yaani mechi imeamuliwa kwenye makosa ya binadamu, naweza nikasema hivyo, lakini mechi ilikuwa nzuri na hata watazamaji wameenjoy, unaona. Lakini mimi nataka nizungumzie kitu kimoja, sijaiona, lakini kwa mimi nilivyoona ule mpira mtu ule alicheza, umeona, ule mpira alicheza. Kwa hiyo mimi nataka niongee na wenye mamlaka ya mpira, ligi yetu sasa hivi ipo juu, umeona. Haya malalamiko kama haya tupunguze, tuyapunguze, unaona, uchezwe mpira watu washinde nani. Sijaiona ile, lakini kwa mimi nilivyoona ile pale haikuwa istahili penalti, unaona. Sasa makosa kama haya kwa nini zinakuwa kwenye timu ndogo tu, unaona? Ile ndio inasababisha, unaona, sisi makocha wa Kitanzania tunadharaulika kwa sababu ya vitu kama vile, umeona? Kwa sababu mpira leo hapo umechezwa, wewe mwenyewe umeona sasa vuta ni kuvuta, lakini vitu kama vile vinakwenda kuna nini, ina maana inashusha thamani yetu sisi. Umeona? Mbona sisi tukifanya vibaya tunafukuzwa kwenye timu eh? Sasa wenye mamlaka kama watu wanafanya vibaya wanaharibu ile, kwa nini wasiwafukuze? Inashirikana kitu gani? Mpira tangu mwanzo tunacheza tu vizuri, sema kwa sababu tulikuwa tuna, yani nikwambie tunacheza kwa tahadhari, lakini baada unaona vitu kama vile hata wewe unavunjika moyo, unaona. Huu mchezo wa mpira ni burudani eh? Sasa ndio maana watakuja tu hao wageni, watakuja watachukua hela hapa kirahisi tu kwa vitu kama vile advantage kama zile, unaona. Lakini haifai, sio kila siku tulalamike, watu wanatuharibia mpira, wawekeni pembeni. Kubwa kufundisha timu ni kazi kubwa.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa furaha. Huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Walima Zabibu Mark MAXIME akiweza kuzungumza baada ya kupoteza kwa kufungwa goli 1-0 na Simba Sports Club kwenye mchezo wa jana, akionyeshwa kuto kufurahishwa ama kuto kupendezwa na kitendo cha mwamuzi Omar Mdoe kuamuru mkwaju wa penalty. Anasema ndio maana makocha wanadharauliwa, lakini pia watakuja makocha kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wakachukua fedha za Watanzania. Wakati huo huo pia amesema kwa nini mambo haya yamekuwa mara kadhaa yakitokea kwa vilabu vidogo, hii tafsiri yake nini? Lakini makocha wanafanya kazi kubwa sana kufundisha timu, si kazi ndogo. Akiamini ama akiona kwamba ameonewa ama klabu yake ya Dodoma imeonewa kwa kile ambacho kimeamuriwa. Kwa wewe ambao ulikuwa nyumbani ukitazama kupitia luninga, lakini kwa wewe ambao ulikuwa pale katika uwanja wa CCM Jamhuri tulikuwa pamoja, basi unaweza kuniandikia kupitia 0739103300 kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza kocha mkuu. Ni kweli haikustahili kuwa mkwaju wa penalty? Kama si kweli nipe sababu zako, lakini kama ni kweli pia nipe sababu zako, na mimi nitasoma hapa hapa kile ambacho utakuwa umekiandika kupitia 0739103300. Hata kwa wewe ambao utaniandikia kupitia umu_sportslady pale Instagram, pia nitasoma maoni yako live kwenye Morning Score na yatasikika hapa hapa. Shabani Kumba akiwa anatokea maili 2 anasema yeye yupo na mimi kwenye Morning Score mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi. Asante. Lakini Jailosi pia akiwa anapatikana Maumi anasema tayari amekwisha kutune 103.3, anatufuatilia kwa uzuri kabisa kwenye Morning Score na habanduki mpaka pale saa 4 kamili asubuhi. Hata wewe ambao unanisikiliza una nafasi pia kuweza kuchangia kuhusiana na mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hii ni baada ya kocha Meck MAXIME kuonyesha kuto kufurahishwa na kile ambacho kiliamuriwa kwenye mchezo huo na kuweza kupoteza kwa ushindi wa goli 1-0. Nikupitishe kwenye msimamo Wa ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo unasoma baada ya michezo minne ambayo ilichezwa jana Septemba 29 kunako viwanja vinne tofauti hapa nchini Tanzania.